Alkhamisu, sharti la tano la mwenye kufanya itikafu, na hili linamuhusu mke wako na mke wangu mimi na mama yako ambaye yupo na baba yako na dada yako ambaye yupo na shemeji yako. Kwa ufupi linamuhusu mwanamke. Jambo gani hilo? Idhnu zauji li zaujatihi, ni ruhusa ya mume kwa mkewe. Yule ambaye mwanamke anataka kuja kufanya itikafu msikitini, ni sharti aruhusiwe na mumewe. Ina maana kama mume hatompa ruhusa ya kuja kufanya ibada ya itikafu, mwanamke yule anatakiwa aseme sam'an wa ta'an ya zauji, nimesikia, nimekubali mume wangu. Asianze mambo ya ajabu ajabu haya. Mimi nitakwenda kupeleka maneno yako mashehe. Mimi nataka kwenda kufanya itikafu na wenzangu kule, wewe hutaki mimi nifanye itikafu. Wewe mwanamume gani wewe? Humjui hata Mungu wewe. Amjui Mungu? Anamjua Mungu, na ndio maana akakuzuia. Kwa sababu gani? Amri yako wewe mwanamke iko kwa mumeo. Mume akisema la, la. Hata kama baba amekufa, akikwambia mke wangu usitoke mpaka nifike nyumbani, usitoke. Usianze, ndugu zangu wataniona nina roho mbaya mimi. Yaani baba nishapewa habari zake amekufa, basi niko humu ndani ya nyumba tu nimekaa. Tutajuana huko mbele, kama talaka iandike nitakuja kuichukua. Na hii yote ni kutokuelewa dini wanawake hawa. Yushtaratu li'tikafi zawjati, imewekwa sharti i'tikafu ya huyu mke au mwanamke, an ya'dhana laha zawjuha, amuombe ruhusa kwa ajili ya itikafu hiyo mumewe. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikhi manne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Albahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 324. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 477. Wa fi Kishafi Alqinai, kitabu nambari 2 ukurasa 349. Al-adilla, tuangalie dalili. Je, ni maneno ya Ustadhi Isa haya ya kwamba mwanamke hafai kwenda kufanya ibada ya itikafu sharti ruhusa kwa mumewe? Tuelewana vizuri eh? Awalan minas sunna, kwanza tuangalie katika mfumo wa hadithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, huyu mke wa Mtume huyo eh? Sasa kama watamkataa mke wa Mtume sijui. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, dhakara an ya'takifa al-ashara al-awakhira, alitaja hili jambo la kwenda kukaa i'tikafu kwenye msikiti kwa wake zake. Unaona busara eh? Hata kama hufai kumwomba ruhusa mkeo, lakini kuna ule ubinadamu, mfahamishe. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafahamisha wake zake, kumi la mwisho hili limeingia. Kwa hiyo wake zangu, mimi nitakaa i'tikafu wapi? Msikitini. Min Ramadhana eh? Lilikuwa ni kumi la mwisho katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Fastaadhanatuhu Aisha, Aisha akaamua kumwomba ruhusa mumewe ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faadhina laha, Mtume akampa ruhusa mkewe. Yani Mtume alipotaja ya kwamba ili kumi la mwisho la Ramadhani nahitaji kukaa itikafu kwenye msikiti wangu, mama Aisha kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mke pekee alomuoa akiwa ni bikra peke yake, sio? Anaomba ruhusa kwa Mtume, ya Rasulallah, ya zauji, mume wangu we, kama wewe wakaa itikafu huko msikitini kwenye ili kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani, hata mimi mkeo naomba nikae itikafu pamoja na we mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faadhina laha, akafanya nini? Akampa ruhusa mke wake. Wasalat Hafsatu Aishata, na akamuomba huyu Hafsa kumuomba mke wa Mtume ambaye ni mke mwenzake ambaye ni nani? Aisha, antastaadhina laha, Amuombee ruhusa kwa ajili yake. Fafaalat, mama Aisha naye akafanya. Yani Hafsa ambaye ni mtoto wa nani huyu? Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhuma. Mtume alibahatika kuwaoa watoto wa masahaba zake, si mchezo eh? Neema hiyo. Leo imamu akija kumtaka binti yako asema hana hela, atakwenda kula vitabu. Balai shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuelewana vizuri eh? Sasa Hafsa na yeye akamwambia nani? Aisha radhiallahu anha. Alipoona Aisha kapewa ruhusa baada ya kuomba ruhusa, akamwambia Aisha, hebu na mimi niombee ruhusa kwa Mtume bwana, hata mimi pia nataka tushiriki kwenye nini? Itikafu pamoja. Fafaalat, mama Aisha akalifanya hilo, akamuombea ruhusa. Falamma ra'at dhalika Zainabu ibnatu Jahshi, naye vile vile alipoliona jambo hili kwa Aisha na kwa nani? Kwa Hafsa ambaye ni Zainabu huyu mtoto wa Jahshi, ya kwamba hao wamepewa ruhusa na wao wakaitikafu na mume wao ambaye pia mume wangu mimi. Amarat bibinain fabuniya laha, na yeye akaamrisha, na mimi hebu nijengeni kijihema hapa nikae itikafu pamoja na mume wetu. Alo, mnielewa Kiswahili hapa eh? Raha sio raha chef. Yaani una wake wawili watatu chef, unakaa nao itikafu msikiti, lakini marufuku, hufai kuwapiga busu, hufai kufanya nao tendo la ndoa, hufai, kwa sababu hayo mambo yanaharibu nini? Itikafu. Lazima ukiwa pale uwe wambuzi. Sasa sijui kama itawezekana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana amlakukum liirbihi, alikuwa ni mwenye uwezo wa kudhibiti shahawa zake, matamanio yake kuliko nyinyi wengine. Mtume ndio maana alikuwa akikaa itikafu na wake zake. Haya, mimi na wewe inakuwaje hapa? Mke akipika akiinama achoma chapati, habari nyingine. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2045. Muslim utaipata kwake kwa nambari 1173. Thaniyan, tuangalie dalili ya pili. Lianna istimtaaha milkun lizauji, kwa sababu yule mwanamke mambo yake yote anayoyafanya yapo chini ya milki ya mume wake. Alo, mnielewa eh? Mke hafai kufanya lolote ndani ya nyumba isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya mumewe, isipokuwa ibada ya sala ambayo kwamba ni ya faradhi. Alo, mnielewa? Ibada ya swala ya faradhi, mtoto wa kike yule hatakiwi kuomba ruhusa kwa mumewe. Wakati wa swala umefika na aswali. Alo, mwanielewa Kiswahili eh? Lakini ibada za sunna hawezi kuzifanya mpaka amuombe ruhusa mumewe. Ah, ya salam. Akitaka kufunga mwanamke saumu za sunna, Jumatatu, Alhamisi, Ayyamul Bid, zile siku nyeupe yani 13, 14 na 15. Tuelewana vizuri? Sijui hizi siku za Arafa kama ambayo iko mbele yetu katika mwezi wa 12, sawa? Ile siku ya Ashura ambayo iko mbele yetu kwenye mwezi wa kwanza Muharram. Tuelewana vizuri eh? Ambao ni tarehe ngapi hiyo? Tarehe 10 katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu kuna Tasua na Ashura. Hizi zote ibada ambazo ni za sunna, huyu mwanamke sharti aombe ruhusa kwa mumewe. Sasa leo mfano mume amesafiri, ni mtu ambaye anakwenda hapa na pale, Kongo, Zaire, Uganda, Tanzania, pengine ni dereva wa malori, sawa eh? Hakuomba ruhusa kwa mumewe kama anafunga. Mume amekuja mchana, ameingia pale, katayarishiwa maji kuoga, amekula chakula kashiba, anamwambia mke wangu, oya, vipi mambo mabaya, hebu twende kwenye uwanja kidogo. Ah, mume wangu mimi nimefunga. Ulimuomba ruhusa nani? Hapa sijui kama umefunga, twende. Nala nyama mchana na wala sipati dhambi. Ndio hivyo shekhe. Usije ukasema yani wewe umuogopi hata Mungu. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umuheshimu, ametokea ibada za sunna. Ibada za sunna mmewekewa kweli, lakini hamzifanyi ila kwa sharti zetu. Ndio hapa tunasema lianna istimtaaha milkun lizauji, kwa sababu yale mambo anayoyafanya mwanamke ni milki ya nani? Ya mume.
Fala yajuzu ibtaluhu alayhi bighairi idhnihi, wala haifai kuyaharibu mambo hayo, wala haifai kuyafanya mambo hayo isipokuwa kwa idhini ya nani? Kwa mumewe. Lakini haya mambo kwetu sisi sasa hivi hakuna jamani. Hao wanawake jamani wanaozungumziwa hapa wapo kweli? Wapo. Naona 100 kwa mmoja, 100 kwa mmoja. Sheikh, Allah atuongozee wake zetu inshallah, lakini mtihani mkubwa huu. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 476. Wapenzi katika iman, ningependa nikomee kwenye sharti hilo nambari 5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa umri na wakati na afya njema, tutakuja kuangalia sharti la 6 na kuendelea insha Allahu Ta'ala.